Sasa ndugu zangu wanahabari, kama nilivyosema, uamuzi wa kuendelea pamoja na kwamba ilikuwa ni azimio la kamati kuu yetu iliyokaa Mtwara tarehe 6 Machi kwamba tushiriki uchaguzi huu, ni fursa vile vile kwetu sisi kukusanya ushahidi na takwimu za kila aina ambazo wataalamu wetu na wanasheria wetu wanaendelea kuzifanyia compilation. Sasa mwisho wa zoezi hili tutashauriana kama chama nini kifanyike. Maanake tunamaliza hatua hizi za uteuzi, tunaanza kampeni. Hatuamini kuna chochote cha miujiza kitatokea hapa, lakini tumesema watu wetu wapambane mpaka dakika ya mwisho. Kwenye yale maeneo ambayo watu wetu wameenguliwa, wasirudi nyumbani wakaugulia, waendelee kupambana kuidai haki hiyo, na hata wakinyimwa haki hiyo, but your life kama isa maelekezo kwamba angafanyiwa, kama mnaridhika ni dhuluma ilifanyika na haki haitendeki, itafuteni haki hiyo wenyewe. Sisi kama chama tunasikitishwa sana na mahakama za nchi yetu linapokuja swala la amani, kwa nia njema kujaribu kutumia kuzuia kupata zuio la mahakama TAMISEMI wasisimamia uchaguzi huu. Waliyaona haya mambo, orodha ya wapiga kura ibandikwe, watu wachukue majina waweze kuweka pingamizi, karatasi zikachanganyana hivi. Huu ni mtupu, hakuna mtu yeyote anaweza kufanya pingamizi kwa sababu zile kimkakati zile karatasi. Kwa hiyo uhakiki wa daftari la wakazi haukuweza kufanyika nchi nzima. Uongo ndugu zangu? Sasa vitu vyote vinaonekana obvious, watu wa CCM wanaangalia, kwa sababu uchaguzi huu